Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa cha Live Theater, maisha na upasuaji. Na siku hii ya leo nipo na mwanazuoni hapa ambaye tunakwenda kuzungumza, mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika. Najua ni wengi hili litakwenda kuwanufaisha, kuwasaidia katika hatua moja au hatua nyingine. Kwa hiyo kaa tayari kututazama, usichoke kutufuatilia. Mimi ni Esther Mamko, atajitambulisha kwa upande wa kwake yeye binafsi. Kwa hiyo endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Gaspar Andrea Shirima, lakini mimi ni artist pia, ni mwimbaji mwanamuziki wa reggae.
Ndio. Okay. Ndio.
Sasa wanapenda kuniita Ras Gorilla, mashabiki wangu.
Okay, Ras Gorilla.
Yeah. Sasa sijui kwa nini waliamua kuniita Ras Gorilla.
Okay. Ndio.
Yes, yeah. Mimi kama ulivyoeleza mwanzoni kwa mimi ni mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika na ni mkufunzi wa elimu kuu kutoka ndani ya juzu kuu la Kiafrika lijulikanalo kama INI Defense au Kebra Negast.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio.
Yatakuwa ni maneno mageni kwenye masikio ya Watanzania, lakini ni mambo ambapo lazima wayaelewe kwa sababu yana athari kubwa sana kwa kutokuelewa.
Yeah. Okay. Ndio.
Matatizo mengi barani Afrika yanatokea mpaka ukisikia vita vya Kongo, mauaji ya kimbari Rwanda, mkanganyiko juu ya itikadi ya jamii ya watu weusi, yote yanatokana na kutokujua hili elimu kuu ya Kiafrika.
Okay. Ndio. Kutokujua. Okay.
Nafundisha, mimi sio msomi, sifundishi elimu ya juu, naomba watu wanukuu vizuri.
Ndio. Aka.
Maana watasemaje mimi sijafika chuo kikuu. Sasa mtu atasema huyu mtu hajafika chuo kikuu, alafu anasema anafundisha elimu ya juu, na wakati ile ni ya malecturer.
Okay. Anafundisha. Eh.
Mimi sifundishi elimu ya juu, mimi nafundisha elimu kuu.
Yeah. Okay. Elimu kuu.
Elimu kuu, kuu ni shina,
Okay. Ah, okay.
juu ni matawi.
Yeah.
Nilienda kuzamia kusoma elimu hii kwa makini mkubwa baada ya kugundua kwamba
Ndio.
wa Afrika hususan wasomi,
Ndio.
unaponiambia huu mti una matawi yaliyostawi sana lakini hauna shina, huo ni mti wa namna gani?
Okay. Hakuna. Lazima uwe na shina.
Ehe.
Okay.
Sasa inakuwaje Afrika kuna elimu ya juu lakini hamna elimu kuu, na wanaitwa wasomi wapo,
Okay. Okay.
lakini ukiangalia kwamba shina lazima lipo, lakini li shina unakuta ni la Kiarabu au shina ni la Kizungu, kwa sababu elimu ya msingi barani Afrika ni ile ya Kizungu au ya Kiarabu.
Okay. Okay. Ndio. Okay.
Wanasemaga ni madrasa au Sunday school.
Sunday school. Okay.
Sasa zile zote kumbuka zinatokea Uarabuni na Uzunguni.
Ah, okay. Naomba upandishe mic kidogo.
Zile zote zinatokea Uarabuni na Uzunguni.
Okay.
Je, kihistoria sisi wa Afrika hatuna elimu yetu ya kuwafunza wanetu?
Okay.
Ukiona mtoto anawaiwa kupeleka hizi madrasa au Sunday school, pale inaitwa kufundwa, sio kufunzwa.
Kufundwa. Okay, ni kufundwa.
Kufundwa.
Okay.
Ndio maana mtoto akishafundwa, kama amefundwa kwenye itikadi ya Kiarabu, mpaka anakuwa mzee, anakuwa ameivaa ile itikadi mentally, spiritually, physically.
Ndio. Ah, okay. Yeah, kweli.
Unaona muonekano wangu mimi si wa Kizungu wala si wa Kiarabu.
Ndio. Ndio.
Fikra zangu sio za Kizungu wala sio za Kiarabu, na imani yangu sio ya Kizungu wala sio ya Kiarabu.
Okay. Okay.
Kila kitu ninachokifanya mimi ni made in, born in Africa, made in Africa.
Ah, okay. Kila kitu ni Afrika.
Yeah.
Okay.
Ndicho Afrika tulicho miss baada ya uhuru.
Okay.
Na ilikuwa natekeleza agenda ya mkutano mkuu uliofanyika Accra, Ghana mwaka 1961, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja Kwame Nkrumah na viongozi wengine wa Afrika pamoja na Haile Selassie.
Ndio.
Mkutano huu ulifanyika Accra, Ghana.
Okay.
Tatizo la sisi wa Afrika huwa hata tunapokuwa tumesoma elimu ya juu hatufuatilii uasisi, kauli za waasisi.
Hatufuatilii vitu. Okay.
Naona kauli kwamba hao waliopigania uhuru waliasisi nini?
Ndio. Za wasisi. Ah, okay.
Wakasema mwendeje. Kwame Nkrumah aliuliza hivi, baada ya uhuru ni mfumo gani?
Okay.
Tumesha komboa nchi zimekuwa huru, ni mfumo gani utakaoongoza wa Afrika?
Uhuru. Okay.
Arabism ambapo inaenda pamoja na Muslim,
Yeah.
Westernism ambayo inakwenda pamoja na Christianism, au Pan-Africanism.
Chris, yeah. Okay.
Naona akasema hivi Kwame Nkrumah, kama tutaacha Arabism na Westernism ishike nafasi kuanzia level ya mtu mmoja mmoja kwenda level ya kitaifa hadi kimataifa, uhuru tunaotafuta ni kazi bure.
Ndio. Ndio. Kazi bure.
Kwa sababu kama utawakomboa watu kimwili alafu usiwarudishe kwenye utamaduni wao, ule utamaduni wao ndio watautumia kwenda kwenye
Ndio.
ukombozi ili wakafanye mapinduzi.
Yeah.
Kwa kulitambua hilo, Ndio nikaandika mradi mmoja, nikaongea na mamlaka, wakakubali ule mradi.
Okay.
Nikaja hapa Moshi kutoka Dar es Salaam, nikaiomba halmashauri.
Okay.
Namshukuru sana mkurugenzi wa manispaa ya Moshi kwa uelewa mkubwa wa ofisi yake, kwa uelewa mkubwa sana.
Mkurugenzi, ya. Okay. Ndio.
Unajua hawa ndugu naongea nao kwenye maofisi ni wasomi. Mimi sio msomi, ni mwanazuoni.
Sio msomi.
Ngumu sana kuongea msomi na mwanazuoni mkaelewana kirahisi rahisi, hasa ukiwa na mwanazuoni mwenye elimu ya Kiafrika, maana hawajakutanaga na mtu wa hivyo.
Okay. Yeah, inakuwa ni ngumu.
Ngumu. Nikienda pale nimevaa Kiarabu, alafu ninatumia zile principles za Kiarabu, wananielewa.
Mm. Yeah. Okay.
Nikienda pale nimevaa suti na tai, alafu natumia principles za mashule ya kawaida, wananielewa.
Yeah.
Lakini nikienda pale Kiafrika hawanielewi.
Okay. Oh, kuelewa.
Kwa hiyo hatujitambui.
Okay.
Lakini ndio maana nashukuru sana ofisi ya mkurugenzi kwa kuwa wanauelewa.
Mm.
Kuna tofauti elimu haina mahusiano na akili, ndicho kitu nilicho kinoti. Wapo wenye elimu lakini hawana akili, watu wapo wenye akili lakini hawana elimu.
Ah, okay. Hawana akili. Hawana elimu.
Unaona eh? Alafu kuna waliobahatika kupata vyote viwili.
Mm. Elimu na akili.
Ndio maana nikasema ofisi ya mkurugenzi
Okay. Mm.
inabahatika ni watu ambao wana elimu na akili.
Okay.
Watu wachache wanabahatika kwa mimi pia na mandugu wamesoma, lakini wana elimu nyingi lakini wanaepuka kwa sababu uelewa wao, wana madigrii lakini pia wanawakimbiaga pia kwa sababu uelewa wao
Ni mdogo. Okay.
au pengine ameharibika zaidi baada ya kupata ile elimu zaidi wakati akili iko chini. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna hatari ya kuwa ongezeko la wasomi alafu kukawa na hatari ya kupoteza watu wenye akili.
Ah, okay. Okay.
Kwa hiyo nashukuru ofisi ya utamaduni, ofisi ya mkurugenzi kwa kuweza kunielewa vizuri na kunipatia eneo kwa ajili ya kufundisha vijana.
Mm. Mkurugenzi. Eneo. Sawa, tupe tofauti ya kati ya elimu ya kwako na elimu ya kuu na elimu ya juu.
Aha.
Mm.
Elimu kuu na elimu ya juu.
Yeah.
Mwanazuoni anaweza kumfundisha msomi.
Okay.
Haijalishi mwanazuoni yule hajasoma kabisa hizo shule zao.
Ndio.
Marehemu Shaban Robert ni raia wa Tanga, aliandika kitabu cha habari ya kufikirika na kusadikika ambacho kinafundisha wasomi dunia nzima, vyuo vikuu mbalimbali duniani.
Okay. Okay. Okay.
Lakini yule Shaban Robert elimu yake sasa darasa la 4.
Mm. Okay.
Unaona eh?
Ndio.
Kwa nini mtu wa darasa la 4 aandike kitabu? Ana kitabu chake kimoja kidogo kama hii simu, lakini anapoanza pale mwanzo anakuambia rejea usome kwa umakini kitabu hiki kikubwa sana.
Ndio. Ngali kwa muonekano ni kidogo.
Ni kidogo.
Okay.
Unaona eh?
Ndio.
Dibeji yake inaanza pale, naomba utulize akili yako usome kwa umakini mkubwa kitabu hiki kikubwa sana.
Kikubwa. Okay.
Na kweli kitabu kile kinafundisha vyuo vikuu mbalimbali duniani, lakini elimu yake darasa la 4. Hapo ndio utajua tofauti ya msomi na mwanazuoni, kwamba mwanazuoni anaweza kumfundisha msomi.
Na mwanazuoni. Okay.
Wachina wanaheshimu vitu viwili kuliko kitu chochote hapa duniani.
Okay.
Kwanza kabisa wanaheshimu wanazuoni.
Wanazuoni.
Pili, wanaheshimu wasomi.
Okay.
Kwa maana wanazuoni wa Kichina ndio waliyebuni walifanya meditation, wakabuni mambo makubwa sana ambao waliwapa wasomi, walienda wakawatemea wasomi.
Okay.
Sasa kwa sababu wasomi wanawaheshimu sana, wanayachukua yale material ambapo wanazuoni wao wanatoa.
Okay. Mm. Wanatoa. Okay.
Na ndio yaliyefikisha China, wanayaedit vizuri na kuyaweka kisomi sasa vizuri ili yapambane na ulimwengu uliopo.
Okay. Ndio. Yeah.
Maana mwanazuoni anaweza kaongea kitu ambacho hajaongea mtu mwingine. Sasa utakuja kumuuliza ulisoma wapi? Sisi tunazoea kuambia watu ulisoma wapi.
Ulisoma wapi? Ya.
Kumbe unashindwa kujua kwamba hicho kitu ulisoma wapi, kuna mtu wa kwanza ambaye ndio mwanafunzi wa kwanza hilo jambo, ambao hakusoma kwa mtu yeyote, na ndio mwalimu wa kwanza wa hilo jambo.
Mm. Popote. Jambo. Okay.
Ya, siku zote mwalimu wa kwanza ni yule mwanafunzi wa kwanza aliyegundua lile jambo.
Mm. Okay. Jambo. Okay.
Na hao ndio tunawaita wanazuoni. Ya, ni watu ambapo mara nyingi huwa wanarithi.
Sawa. Okay.
Naona eh?
Ndio.
Lakini ni watu ambapo wanafanya vitu kwa kutumia meditation ya hali ya juu.
Ndio.
Meditation maana yake ni kufikiri na kufikiri jinsi ya kufikiri.
Okay. Kufikiri, kufikiri namna ya kufikiri.
Kufikiri na kufikiri jinsi ya kufikiri. Hiyo ndio maana ya meditation, tafakari kuu.
Okay. Tafakari kuu.
Yeah man.
Okay.
Yes.
Sawa, tuambie kwa nini uliamua kufanya hivyo sasa au kwa nini uliamua kuwa mwanazuoni lakini hujawa msomi? Ipi sababu? Au mtazamaji wa Gift Online TV anayekutazama na yeye angetamani kufanya hivyo.
Aha. Baada ya wazazi wangu kushindwa kunipeleka shule za sekondari za juu,
Okay.
na nilipopelekwa pia sekondari, kuna kitu kimoja niliona nikajifunza.
Ndio.
Haraka sana.
Ndio.
Kwanza nilivyoenda sekondari mwalimu akaanza kuongea na mimi Kiingereza.
Okay.
Lakini darasa la kwanza mpaka la saba alikuwa anaongea na mimi Kiswahili.
Okay.
Ghafla nikabadilishiwa lugha. Nikajiuliza, ili nijue mwalimu anasema nini ni zaidi ya mwaka.
Okay.
Ili tu nijue mwalimu anacho.
Kisema.
Form 1 imeisha. Nikafikiri tena, nitakapojua anachokisema sasa, ili kuwasiliana na yeye nijue maswali yake nitayajibu vipi, ni mwaka mwingine, form 2 imeisha.
Mm. Mm. Okay.
Ili niweze kuongea Kiingereza vizuri na kukisikia, kukiandika, kusoma na kuelewa na kukinyumbulisha na kukijumulisha, form 3 imeisha.
Mm. Okay. Mm. Miaka 3.
Ehe.
Okay.
Nakuta ile form 4 namaliza nikiwa tu labda nimeelewa Kiingereza kidogo, lakini sio masomo.
Mm. Yeah. Unaelewa tu namna ya kuzungumza.
Ehe, wakati mtoto wa darasa la tatu wa Kenya tayari yeye anaelewa kila kitu kwa Kiingereza.
Mm. Kila kitu. Yeah.
Nikaona kwa nini wasiendelee kunifundisha kwa Kiswahili tu?
Mm.
Basi nikaacha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kusoma vitabu.
Okay.
Duniani watu waliofaulu kufanya mambo mengi na kufanya mabadiliko katika dunia hii ni wale ambapo walisoma vitabu vingi.
Yeah.
Wayahudi ni watu wenye akili nyingi sana kutokana na maisha yao, wako robo saa mbele ya dunia. Labda niseme hivyo.
Okay.
Na siri yao ikagundulika ni shauri ya kusoma vitabu vingi.
Ndio.
Wajerumani wanashika nafasi ya pili, Waingereza nafasi ya tatu, wa Marekani, Wachina vitabu vinne kwa sababu wao wanafanya practical kuliko theory.
Okay.
Afrika ni 0.0.
Okay. Chini kabisa.
Yeah. Sijui unaweza niambia mara ngapi unatembea ukakuta Mwafrika amekaa anashika kitabu novel, amekaa ametulia anasoma novel. Na hata kuangalia kwenye simu hasomi vitabu humu, anaangalia vituko.
Hakuna. Anaangalia vitu vingine.
Yeah, mimi na vitabu vitatu naandika sasa hivi, na kitabu kinaitwa Wakili wa Mtu Mweusi na Kilio cha Mtu Mweusi na Hatima ya Mtu Mweusi.
Okay. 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 Vyote vinahusiana na mtu mweusi.
Yeah, mimi lazima nidili na mtu mweusi, yani mimi.
Unadili na wewe mwenyewe.
Yeah, yani mimi.
Okay.
Yeah. Nisipodili na mimi, nani atadili na mimi?
Hakuna.
Wazungu na Waarabu wanadili na wao dhidi ya mtu mweusi, dhidi against us.
Yeah. Okay.
Ukisikia Waarabu wanafanya harakati zao zote mental, physically, spiritually kuhakikisha wanakuwa juu ya ubongo wa mtu.
Mweusi.
Wazungu na wao kadhalika. Sasa mimi nitadili na uzungu na Uarabu, niache kudili na mimi?
Ndio. Hapana.
Ndio maana hii kitu hii elimu inaitwa INI defense, ulinzi.
Okay.
Huwezi kuilinda taifa kama hujasoma hii INI defense.
Okay.
Mataifa mengi ya Afrika, hata viongozi wa Afrika wanatawala kwa shida sana. Kiongozi wa China anafundishwa principles za Confucius.
Okay.
Na ndio maana anaweza ambiwa kaa maisha, kwa sababu ameandaliwa katika hiyo INI defense ya Kichina. Haizi enda kinyume.
Okay. Lazima afate hiyo.
Anafuata hiyo principle ya Confucius, kiongozi wao wa zamani aliwaepusha katika vita kubwa ya wao kwa wao.
Okay. Ndio.
Ndio aliwafundisha kwamba maisha hayaletwi kwa kuwindana, maisha yanaletwa kwa kulindana. Ile wakaibeba wa China.
Okay. Mm.
Unaona wa China wanapigana kung fu sana, eh?
Mm.
Ile ilikuwa ni tabia yao ya kijiji hadi kijiji kwenda kushambuliana China nzima.
Okay.
Sasa ndio akaja akaunganisha mtu huyu mmoja.
Mmoja.
Ukiona mtu mmoja anazaliwa duniani alafu anakuta vurugu fulani, alafu anaweza akabadilisha fikra za watu bilioni 1 zikasarenda, huyo mtu ana level ya kinabii, ni prophet.
Yeah.
Sasa sisi hatuna watu wa namna hiyo, waliuawa zama za utumwa na ukoloni mkongwe.
Okay.
Material na vitabu vyao na nyaraka zao zikawa zinachomwa. Mimi juzi nimefuatwa hapa na watu kutoka Timbuktu Mali, chuo cha kwanza Timbuktu, chuo cha kwanza katika dunia Mali.
Okay.
Na hapo ndipo amedukua vitu vingi sana Rais Traore wa Burkina Faso. Ndio unaona anakuwa na ile level.
Okay. Yeah.
Yes, walinifuata watu kutoka Timbuktu hapa, wameletea vitabu.
Okay.
Ningekuwa na muda nafasi kidogo ningekileta kitabu kidogo kama ni kadi kama za karata. Kitabu cha ajabu sana hicho kinaitwa Heroes and Sheroes of African Flashcard.
Okay.
Mashujaa wa kike na wa kiume wa Afrika.
Afrika. Okay.
Tumekuwa na tabia ya kutokusoma wa Afrika. Basi mimi nilienda nikawasoma wa Afrika, nikawasoma Afrika, nikasoma vizuri Afrika, nikaenda kina sana.
Mm.
Nikaisoma Afrika kiroho, kimwili na kiakili katika maisha yangu yote. Pili, nikachukia kuona kwamba inasadikika ni kitu kiliniumiza. Mimi sijui kuongea Kiingereza.
Okay.
Nilipenda niwe mtu mwenye elimu kubwa sana lakini sijui Kiingereza, ili watu wasiojua Kiingereza wajiamini kwamba Kiswahili unaweza ukawa msomi mkubwa bila kujua Kiingereza.
Mm.
Lile ni jeraha tu liliwekwa kwenye ubongo wetu tangu zama za utumwa na ukoloni, na ni shambulio baya kabisa la ubongo kuliko lile bomu lilopigwa Hiroshima na Nagasaki 1945.
Okay. Ndio.
Rastafari. Yeah.
Okay. Sawa. Sasa nini ambacho unaweza kutuambia sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika kuhusiana na elimu hiyo ambayo wewe umeipata?
Vita iliyoko Afrika sasa hivi ni vita vya kielimu.
Ndio.
Kwa maana ndani ya vita vya kiutamaduni, ndani ya utamaduni ndiko uliko ndani ya elimu ya wahusika.
Okay. Yeah. Okay.
Naona eh?
Ndio.
Ukienda kwenye hizi ofisi zetu za maafisa utamaduni, nashangaa wameziandika ofisi ya ofisa michezo.
Ndio. Yeah.
Michezo ni sehemu ndogo sana, is a part ya utamaduni.
Okay.
Mimi nitarajia pangeandikwa ofisa utamaduni.
Utamaduni
Sasa na nikienda pale kuongea naye, naongea na afisa michezo.
ambayo sio.
Ndiyo, lakini michezo ni sehemu tu.
Okay.
Utamaduni umebeba mila, desturi, historia ya watu, utawala, sheria, mwongozo, ulinzi, tiba, vyakula, mavazi, imani, kila kitu unachoona binadamu amesimama hivi kinatoka ndani ya utamaduni.
Yeah. Mm. Okay. Utamaduni.
Sasa utamaduni uliokufa ni utamaduni tasa, hauwezi ukamkomboa muhusika kumpeleka katika nchi ya ahadi.
Okay.
Sasa sisi baada ya uhuru tukauvaa utamaduni wa kizungu na wa Kiarabu.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Ukumbuke kwamba Mfalme Haile Selassie alisema kwamba baada ya uhuru elimu ya kiroho na utamaduni wa mtu mweusi ndio utakao kukamata watu kuanzia level ya mtu mmoja mmoja kwenda level ya kitaifa hadi kimataifa.
Okay.
Matokeo yake baada ya uhuru sasa nchi za Afrika, kumbuka shule zote ni za wazungu na Waarabu.
Mm.
Shule ni mitaala, sio majengo.
Yeah.
Unaona?
Ndio.
Shule ni mitaala. Mimi akija nafundisha utaifa na uzalendo, Pan-Africanism.
Okay.
Mimi kijana wanakujaga vijana wanatoka UDOM nawafundisha. Wengine wanatoka Kenyatta University. Wawili watatu nakaa nawafundisha.
Nawafundisha.
Wanashangaa sana, vigumu kujua kitu wasicho, kujifunza kitu wasichokijua.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna haja ya haraka sana serikali za Afrika, siongelee Tanzania tu.
Mm. Okay. Mm.
Hii elimu ni ya Kiafrika.
Yeah.
Kwa hiyo siongelee nchi ya Tanzania.
So Tanzania tu. Okay.
Hata nimeenda hata Kenya kufanya semina hili jambo.
Okay.
Kenya nimegundua kitu kimoja, wanakuelewa haraka. Sijui kwa nini.
Okay.
Unaongea kidogo wanakuelewa kwa mapana.
Wanaelewa.
Yeah.
Yeah, okay.
Tanzania unaelewa sana, wanakuelewa kwa madogo. Naomba niongee hilo. Hii ni nchi yangu kwa sababu kutambua udhaifu wako ndo dalili ya kupevuka kwako.
Yeah.
Kama hujui udhaifu wako huwezi ukapevuka.
Huwezi kupevuka, yeah.
Yes.
Okay, ni kushukuru sana kwa kuendelea kutoa elimu na kuambia tena karibu Gift Online TV. Tuzidi kutoa elimu kwa juu ya vitu vingi sana ambavyo umeweza kuzungumzia.
Asante sana, na naziasa serikali za Afrika
Ndio. Ndio.
zijaribu kufungua vyuo kwa ajili ya kufundisha Uafrika wa Kiafrika, tofauti na sasa ambapo kuna Uafrika wa Kizungu na ule wa Kiarabu ndio ulio trend kwenye nchi.
Okay. Mm. Lo tawala. Okay.
Hakuna hata siku moja kuna uzungu utakuja kuukomboa Uafrika, wala hakuna siku moja Uarabu utakuja kuukomboa Uafrika, kwa maana hao wote tukumbuke zama za utumwa na zama za ukoloni, na tulipigane uhuru kutoka kwenye mikono ya wao.
Yeah.
Kwa hiyo mwanafunzi wa jambazi atakuwaje polisi na mwanafunzi wa mchawi atakuwaje tabibu?
Haiwezi.
Asante sana kwa hilo.
Haiwezekani. Nashukuru sana, karibu tena.
Asante sana, nashukuru.
Asante.